Dada, umefikisha miaka 30. Kama umefikisha miaka 30 dada, na bado haujaoleka, usijidanganye. Wacha tuambiane tu ukweli. Jua maisha yako imefungwa. Labda kuna mtu alifunga maisha yako, na haya mambo yanafanyikanga, hizi vifungo za dada kutokuoleka huwa zinafanyikanga kwa watu wa jamii. Labda kwa jamii yenu kuna mtu ni mchawi na akaona nyota yako ya kwamba ukioleka utakuja usaidie kwenyu. So anaamua kufunga maisha yako ili usioleke, ili dada ubaki ukihangaika. So ukiona umefikisha 30 years na bado hujaoleka na hakuna mtu hata anakusalamia, na sura uko nayo, figa yetu uko nayo, ngozi uko nayo mzuri, lakini hakuna mtu anakusalamia. Usijidanganye dada, maisha yako ilifungwa, ndoa yako ilifungwa. Hata ung'ang'ane aje, utagonga 50 kama haujaoleka. Utafikisha menopause kama hujaoleka. Na ndio maana utaanza kusema ya kwamba sasa sijui maisha yangu ni nini mbaya na maisha yangu. Ni vizuri urealize mapema na uombewe hiyo vifungo iweze kufunguliwa na kuvunjwa vunjwa na uweze kuoleka. Lakini kuna dada ambaye ni ignorant, anasema kwamba anaongoja wakati wa Mungu. Acha nikwambie, hakuna siku Mungu atakutolea bibi mbinguni akuletee hapa. Unasikia dada? Ukiona umegonga 30 years na hujaoleka, ama mnapanga na ndugu lakini inakuja inaharibika. Unakutana na ndugu mnaelewana vizuri, hata mnapanga harusi, lakini inakuja inabomoka. Dada, unakutana na ndugu mnaelewana kabisa, anakuambia acha kesho nakuja tukutane tuongee sasa vizuri, anaenda anakublock namba yako. Jua huyo ndugu ana shida, ni wewe, maisha yako ilifungwa. So inafaa uanze kujichunguza. Na hii vifungo inaanzianga kuanzia 25 mpaka to 30 years. So ukifikisha 25 uone hauna dalili ya kuoleka, hakuna dalili yote ya kuoleka. Unakutana na huyu ndugu anakuchezea anakuacha, kutana na huyu anakuchezea anakuacha. Jua ya kwamba kuna kasoro kwa maisha yako. Inafaa utafute mchungaji akuombee. Inafaa uombee hizo vifungo ziweze kuvunjwa ili uweze kuoleka. Lakini kama si hivyo, dada, sitaki nikudanganye, uchawi upo na maisha yako itafungwa na utabaki hivyo hivyo. Unakutanga dada aligonga 50 years, ana mtoto wote 60, dada hako, na anasema unajua Mungu tu ni Mungu, ni mapenzi ya Mungu tu aliamua nikae hivyo. Hakuna mapenzi ya Mungu. Mungu alipoumba mtu, alipoumba mwanaume pale kwenye Eden, aliumba mwanaume na angetaka mwanaume asioe, angemletea mwanamke. Kwa hivyo kuoleka ni lazima. Acha vile mnasema ngo kuoleka sijui mimi naweza kaa single mother. Single mother ni wewe mwenyewe unaongea. Single mother hakuna kwa Biblia. Unasikia? Na kama hata wako kwa maisha sasa huwezi kaa peke yako dada. Tuache kudanganyana. Mwili ambaye tuko na chakula ambacho tunakula saa hii na huu mwili ambaye tuko nao, huwezi kaa peke yako. Tuache kudanganyana. Kwa hivyo ningependa kuambia dada, uchawi upo na mtu hufungwa. Pesa zinafungwa, shamba inafungwa na mwanadamu pia hufungwa. Na wanaokufunga si watu wa mbali, ni watu wa karibu tu hapa. Barikiwe sana.